Katika jina la Bwana yetu Yesu Kristu. Natumai umekuwa mzima na Yesu amekuwa mwaminifu katika maisha yako. Ni alasiri njema ambayo tumeunganika ili tuweze kushiriki neno la Bwana. Kwa kufungua ibada yetu siku ya leo, tutasoma kitabu cha Zaburi, ni Zaburi 121, na nitasoma: Natazama huko juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hata kuacha uanguke, mlinzi wako hasinzii. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yuko upande wako wa kulia kukukinga. Mchana jua halitakuumiza, wala mwezi wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu atakukinga na baya lolote, atayalinda salama maisha yako. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote, tangu sasa na hata milele. Na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa alasiri ya leo. Ni asanti kwa kutuunganisha ili tuweze kushiriki kwa neno lako. Asanti kwa ibada ya siku ya leo. Tunaomba ukatuongoze tunapoandamana pamoja. Katika jina la Yesu Kristu tunaomba na kuamini. Na kualika pale nyumbani uungane nasi tunapoenda kuimba nyimbo za sifa. Tutaanza na kuimba nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni Cha Kutumaini Sina, na baadaye tutaimba Bwana ni Mchungaji Wangu. Karibuni.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na. Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama.
Kwake Yesu
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, Haki yake, sina hofu mbele zake, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Nikiitwa Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa
kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, huihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti,
sitaogopa, wewe unami. Hakika, hakika, wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji mimi. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika, wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Imewadia wakati mwingine wa kuungana pamoja kwa maombi, na ningependa ukiwa pale nyumbani kaungane nasi tuende mbele za Bwana kwa maombi. Na tuombe.
Tunakushukuru Mungu kwa rehema na neema zako. Asante kwa uhakikisho wa kuishi nawe kwa umilele ambao tunaamini. Tunakushukuru alasiri ya leo kwa teknolojia ambayo inatuwezesha kushiriki neno lako, hasa kwa wakati kama huu ambapo hatuwezi kuunganika pamoja. Wakati mwingine sisi ni ambao wanajihisi wadhaifu. Tuwezeshe kujua kwako tu salama. Tunaombea nchi hasa ambazo zimeathirika pakubwa na janga la korona. Tunaombea nchi ya Marekani, Uhispania, Uingereza, Italia na nyingine nyingi ambazo zimeathirika kwa ukuu wakati huu. Baba, tunaomba ukawarehemu. Tunakabidhi pia nchi yetu ya Kenya. Yesu, turehemu. Na kwa wakati huu tunapoendelea kushiriki neno lako siku ya leo, tunaomba ukanene na nafsi zetu kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Asanti. Ni kipindi kingine kimefika cha kusoma. Tunakuwa na sehemu la katekisimu ambalo tunajikumbusha mambo ambayo tunayaamini ya Biblia. Na siku ya leo tuna swali la 16 ambalo tunaenda kulisoma pamoja. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani unganika nasi tunapojikumbusha mambo ambayo tunayaamini. Swali ni dhambi ni nini? Swali ni dhambi ni nini? Tutajibu kwa pamoja. Dhambi ni kumkataa na kutomtii Mungu katika ulimwengu alioumba, kumuasi kwa kuishi bila kumchukulia kama yeye ni muhimu, kutokufanyika au kutenda yale anayotuelekeza katika sheria zake, basi kujitwalia mauti na kuangamia kwa uumbaji wote. Ningependa tusome hilo swali kwa wakati mwingine. Dhambi ni nini? Tujibu kwa pamoja. Dhambi ni kumkataa na kutomtii Mungu katika ulimwengu alioumba, kumuasi kwa kuishi bila kuchukulia kama yeye ni muhimu, kutokufanyika au kutenda yale anayotuelekeza katika sheria zake, basi kujitwalia mauti na kuangamia kwa uumbaji wote. Kwa muda ambao tumefika, tutaalika kikundi cha waimbaji waje watuongoze kwa wimbo ambao ni Uniongoza, ili tuweze kusikia neno la Bwana likisomewa na baadaye tutahubiriwa hilo neno. Karibuni kikundi cha waimbaji.
Rahani. Ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote. Huongoza, hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Mkono akinishika, kamwe sitanung'unika. Atachoniletea ni tayari kupokea. Huongoza, hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikiishi kazi chini, nitakwenda huko mbinguni, nako nitamtukuza Kristo aliyeniongoza. Huongoza, hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Huongoza, hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Miriam Mwikali na nitawaletea somo letu la leo kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 17. Na tusome pamoja. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka, akaingia katika ile birika, akayatibua maji. Basi yeye aliingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa Hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, "Simama, jitwike gondoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika gondoro lake, akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika gondoro." Akawajibu, "Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, 'Jitwike gondoro lako uende.' Basi wakamuuliza, "Yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?" Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi." Mstari wa 15, yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu ya kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, "Baba yangu anatenda kazi hata sasa, mimi nitatenda kazi." Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni siku njema ambapo tumepata nafasi ya kuangalia neno la Mungu ambalo tumesomewa vyema sana kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 17. Wacha tupate kuomba alafu tuendelee katika neno. Bwana, tunakutukuza sana siku ya leo. Asanti sana kwa umbali huu umetuleta, na asanti kwa wema wako na neema yako hasa katika Yesu Kristo. Tusaidie sana katika neno hili tunaposoma na kuhubiriwa ya kwamba tutaweza kumuona Kristo kama vile umependa tukamjue siku ya leo. Katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tupo katika wakati dunia nzima imezungukwa na janga la corona, janga ambalo linatisha, linafanya nafsi nyingi sana kushukika na hata kuwa na wasiwasi wakati mwingine. Na wengi hata katika maisha ya kawaida tunawajua watu ambao ni wagonjwa ama wamekuwa wagonjwa na wakapona. Na mambo ya magonjwa ni mambo ambayo katika hali ya kibinadamu tunayapitia siku baada ya siku. Leo katika mistari yetu hii 17 Yohana Mtakatifu sura ya 5 tunapatana na mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Na katika hii hadithi ambayo Yohana ameiandika tunaona mambo mengi kumhusu Kristo. Na hasa katika hiki sehemu cha leo tunaona kwamba dhambi ina madhara, lakini Kristo ni wa ajabu. Kristo amekuwa akifanya mambo mengi, kama vile anasema anatenda kazi ambayo babake amemruhusu kufanya hapa duniani. Na amekuwa katika Kana ya Galili, tumemuona pale akibadilisha maji yakawa divai. Amekuwa akiwaita wanafunzi kwake, tunamuona akimuita Nathanieli na kumwambia ya kwamba hata ulipokuwa umeketi chini ya mti nalikuona pale, na sasa basi utaona mambo yaliyo zaidi ya hayo. Tumemuona akikimbia katika hekalu na kulisafisha ili watu waache kufanya biashara pale, lakini wakafanye kazi ya maombi. Amemuongelesha Nikodemu wakati wa usiku akimuelezea habari za ufalme. Amekwenda hata pahali ambapo ni kisimani cha Yakobo na akaongea na mwanamke Msamaria akimueleza mambo ya utukufu wa mbinguni. Amekimbia pia katika safari zake akamponya mmoja wa wale watoto wa mkuu wa hilo jiji. Na sasa amefika Yerusalemu.
Yerusalemu amefika. Mstari wa kwanza inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Amefika Yerusalemu tena na kuna sikukuu ya Wayahudi. Lakini Kristo anaendeleza safari yake na kwenda pahali ambapo kuna birika ama kuna kisima cha maji na kuna watu wengi. Mstari wa 3 wasema hivi, ndani ya hayo, hapo kwenye birika, jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na watu waliopooza. Umati mkubwa wa watu ambao wanatafuta msaada, watu ambao kulingana na mstari wa 4 wanamngojea malaika ambaye atakuja atikise maji, na wa kwanza kujitwika ndani atakuwa basi wa kuupokea uzima wake. Na wakati unasoma habari hii, hasa unaposikia watu wengi, viwete, waliopooza, watu wasiojiweza, hata vipofu wamelala, wapo mahali wanangojea msaada, unakumbuka hasa habari yote ya uumbaji wa dunia, ya kwamba wakati dunia yote ilifanyika na Mungu akawa kuitazama, alisema ni njema. Lakini baada ya dhambi kuingia duniani, pale tunapomuona Adamu na Eva walipokosa kumtii Mungu, basi dhambi iliingia duniani na ikawa na madhara, madhara ambayo yameteremka hata siku ya leo, madhara tunayoyaona yakituzunguka, ya kwamba lolote lisilo sahihi duniani yetu leo tunajua kwamba ni sababu ya dhambi. Mungu aliiumba dunia na akaona ni njema. Dhambi ikaingia duniani na basi madhara yakaanza, madhara hata ya ugonjwa. Hapa katika hiki kijibirika kuna watu wengi waliopooza, viwete, watu wanaoumia, vipofu wanaumia pale na wanangoja nani atakaye kuwa wa kwanza kusaidika, nani atakaye kuja kutusaidia, nani atakayetikisa maji ili tuweze kupata nafuu na kuondoka katika hali hii. Na hadithi inaendelea kulingana na vile Yohana ameiandika hapa, mstari wake wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu amefika pale. Na wakati unaona umati mkubwa sana na unajua nguvu ya Kristo, kitu cha kwanza kama mawazo ya mwanadamu ni kufikiria jinsi ambavyo angewaambia wote inukeni na muende nyumbani. Lakini Kristo anamwendea mtu mmoja. Mstari wake wa 6. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Kristo anaenda kwa mtu mmoja. Yesu Kristo anamjua huyu mtu. Na wakati Biblia inasema kwamba alikuwa hawezi kwa miaka 38, si kana kwamba alikuwa amelala hapo miaka 38. Yaweza kuwa alikuwa analetwa anaondolewa, yaweza kuwa alikuwa mwenyewe anasaidiwa na watu wengine. Lakini la kweli ni kwamba katika maisha yake miaka 38 alikuwa mtu ambaye hawezi kutembea, hawezi kufanya kazi kwa mikono, hawezi kufanya vitu vyake bila ya kusaidiwa. Na Yesu Kristo anamwendea huyu tu mtu mmoja. Ni vyema kujua kwamba Kristo katika wakati huu wote na hadithi hizi zote ambazo Yohana Mtakatifu amezinukuu katika hiki kitabu, Kristo amekuwa wa kuzingatia mtu mmoja, si mtu wa umati. Kumbuka vyema sana, hata Kana ya Galili aliifanya tu ili watu fulani wakajua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Anapoita wale wanafunzi, anawaambia mambo ambayo yanaidhirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Anapofika pale katika hekalu kuwaondoa watu, pia anataka kuwaeleza kwamba hii ni hekalu ya Mungu. Anamuongelesha Nikodemu kumweleza habari ya ufalme, ya kwamba Nikodemu pia akaweza kuelewa kazi ya ufalme na jinsi ambavyo ufalme ulivyoko. Kwa maana Kristo kama tunavyojua ni mwana wa Adamu na amekuja kutafuta na kuokoa Kilichopotea. Hana biashara mingi ya kufanya ama kusemezana na umati. Hana kama vile tunavyoona hapa duniani kufanya vitu vya kushangaza wanadamu. La, yeye amekuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Basi Kristo anamwendea tu huyu mtu mmoja na kumuuliza, je, wataka kuwa mzima? Huyu ndugu yetu atasema namna gani? Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Mara moja huyu mtu amefanywa kuwa mzima. Kristo alikuwa anamfahamu huyu mtu, anajua habari yake. Ni vyema sana wakati tunaposoma mambo haya ya Biblia na hasa matendo ya Kristo tuweze kujua kwamba haikufanyika tu kighafla ama kibahati. Haikuwa kana kwamba Kristo alikuwa tu akizunguka pale vijijini Yerusalemu, akaona hapa kuna watu wagonjwa, akasema wacha niwashughulikie. La hasha! Kristo alikuwa anafahamu analolitenda, maana anamuona huyu mtu mmoja, anamuonea huruma, na kwa maana ana nguvu ambazo si za kikawaida, si mwanadamu tu, yeye ni Mungu, anahakikisha kwamba amemrejesha huyu mtu katika afya njema. Anasema ya kwamba amka, chukua godoro lako na uende. Jambo ambalo ni la kushangaza sana, maana tunajua hata watu wanapokuwa wagonjwa hawaamki mara moja na kwenda. Lakini Kristo, maana yeye ni muumbaji, anafanya mwili wa mwanadamu kushughulika na kugeuka na kurejeshwa, anaondoka. Lakini kuna shida moja hapa. Hii ilikuwa ni siku ya Sabato. Kristo amemponya mtu ambaye alikuwa ameumia miaka 38, lakini ilikuwa ni siku ya Sabato. Mgonjwa mmoja amepona siku ya Sabato na ameondoka. Lakini barabarani anakutana na Wayahudi. Na Wayahudi wanapomuona amebeba kujitwika lile godoro, wanamuuliza swali. Wewe umeponywa na leo ni siku ya Sabato, si halali kujitwika godoro. Naye akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule alikuambia jitwike uende ni nani? Tayari Kristo ameshaondoka. Ameondoka katika umati. Na Kristo anafahamu kwamba hii ni siku ya Sabato. Sabato ni yake Kristo. Na hasa wakati tunasoma hii hadithi tukijua kwamba huyu mtu amekuwa mgonjwa miaka 38, kusema kweli amepokea pumziko lake la maisha, pumziko ambalo amekuwa akilingoja. Amengojea hata malaika atikise maji, lakini bado haijatendeka. Wayahudi bado wanamtazama na wanamueleza kwamba si halali siku ya leo kajitwike godoro. Na tunajua kwamba hata katika sheria za Musa la hatia lilikuwa siku ya Sabato kuifanya kazi. Huyu ndugu si kazi anaifanya, ni kuponywa. Ameponywa na Kristo aliye Masihi na akafanywa kuwa mzima, na sasa ameondoka. Kristo basi atamkuta wapi? Maana huyu mtu hata hajamjua ni nani aliyemponya. Mstari wake basi wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Hii sehemu kutoka hapo mstari wa 10 hadi mstari wa 14, ambapo kuna Wayahudi wanaingia kati na huyu mtu hajui nani alimponya hasa, na hapa kuingia katika hekalu, kuna mambo fulani ambayo tunaweza kuyaona. Kwanza ni nguvu ambazo Kristo alizo nazo za kurejesha, ya kwamba yeye ni muumbaji wa vyote. Na hata katika hapa tunaona kwamba mwili wa huyu mwanadamu unarejeshwa na nguvu zake Kristo. La pili ni kwamba Kristo anachukua hii hatia ya huyu mtu ambaye alibeba Godoro siku ya Sabato. Wayahudi wanasema si halali, lakini angalia jinsi Injili inavyojionyesha hapa. Kristo anakuwa wa kubeba lawama hiyo ya kwamba yeye anasema si mimi, ndio ni mimi nimebeba, lakini si mimi. Aliyeniruhusu nitembee ameniambia niibebe hii gondoro na niondoke. Na la mwisho ni jinsi ambavyo Kristo ndiye anayempata kwenye hekalu. Tazama vyema sana. Kutoka mwanzo, si huyu ndugu ambaye alikuwa mgonjwa anayempata Kristo. Kwa hakika hata hana habari Kristo ni nani. Kristo anampata pale katika kile kisima na anamponya. Wakati huyu jamaa amepona na ameenda kanisani ama hekaluni, Kristo tena anampata pale hekaluni. Jinsi ambavyo Kristo huwa anafuata pia wanadamu siku ya leo, akipigana na roho yako ili iweze kumgeukia ukawa mwana wa Mungu. Amemfuata hata pale hekaluni. Na wakati anampata pale, anazidi kumuongelesha. Na anamuongelesha mambo ya dhamana sana, maana anamwambia tazama, sasa umzima. Si kana kwamba huyu ndugu alikuwa amefanya jambo nzuri iwe ili awe mzima. Si maombi aliyokuwa ameyaomba, si sadaka alizokuwa amezitoa, hata maswali hajajua kuyajibu. Kristo anamuuliza unataka kuwa mzima? Yeye anasema maji inatikiswa, lakini sijui nani atakayeniweka ndani. Hana habari kwamba Kristo ndiye aliyejitokeza kumfanyia wema. Kristo anasema wewe umzima, tazama sana lisikupate baya zaidi. Waweza kushangaa miaka 38 katika kuugua maradhi na hujiwezi, kupona haikuwa imetosha. Hata kukimbia kwa hekalu. Kumbuka ili hekalu yaweza kuwa hakuwa ameweza kujipeleka kwa miguu yake miaka 38, lakini siku ya leo amefika na anapatana na Kristo pale. Haijatosha bado, maana Kristo anamwambia umzima leo, lakini tazama, wachana na dhambi lisije likakupata lililo baya zaidi. Yaani kuteseka na kuumia miaka hii yote si baya zaidi? Yaani kuumia katika mwili miaka hii yote si baya zaidi? Na ni vyema kuwaza maneno haya ya Kristo, maana hii ndiyo sababu ya kumponya huyu mgonjwa. Kristo ana jambo ambalo angependa kupitisha, na Yohana wakati ananukulu hili anataka tuione ile picha kubwa ya kwamba Kristo ndiyo ana uweza mkuu wa kuiponya magonjwa miili ya wanadamu. Lakini kumbuka, hata wale wanaoponywa hufa. Wale hufanywa wazima, hata wale ambao wameweza kufufuliwa katika Biblia bado walikufa. Kristo ana jambo kuu ambalo angependa tulione. Si kwenda tu katika hekalu ya tosha, si mwili tu kuwa sawa ambayo yatosha. Bado usiendelee kuifanya dhambi lisije likakupata lililo baya zaidi. Wakati mwingi sana, wakati habari njema inatufikia, hatupati maonyo ama mambo ya kutushtua. Lakini hapa Kristo anatoa onyo kali, lisije likakupata lililo baya zaidi. Yesu anaitana ama anafanya kuitana katika maisha ya huyu jamaa ili kwamba ajue kunalo lililo baya hata kuliko ugonjwa uliotoka kwao. Na Kristo anaongea habari ya dhambi, maana tunamjua kwamba anaichukia dhambi, na hata sisi twafaa kuichukia dhambi. Wakati unasikiza Kristo akitoa hili onyo, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Inatetemesha. Yaani kumbe kuwa kuponywa kwako Ilikuwa pia ili uweze kuelezewa mambo ya utakatifu. Ni kana kwamba kuponywa kwako bado utaelezewa kuwa dhambi ni mbaya zaidi kuliko ugonjwa. Dhambi ni hatari kuliko kuumia kwa mwili. Na dhambi ni hatari hata kuliko korona tunayoisikia wakati huu. Maana dhambi ina athari ambazo zinaenda zaidi ya mwili huu nilionao siku ya leo. La kweli ni kwamba Kristo anaona na picha ya umilele. Anatazama na jicho ambalo linaona kwamba si hapa tu mwili wako umefanyika kuwa salama, lakini kunalo lililo baya zaidi sababu ya dhambi. Dhambi itakutenganisha wewe na mimi. Leo umekutana na mimi, nimekutenda wema na umepona. Lakini kunalo lililo baya zaidi. Waweza kutenganishwa na Mungu, na hiyo ndiyo hatari zaidi. Ukitazama hadithi hii jinsi ilivyowekwa hapa na Yohana, unaona kwamba Kristo alikuja na ana nguvu kweli za kumfanya mwanadamu akarejeshwa afya yake. Lakini kuna zaidi ambalo Kristo amekuja kufanya, ambalo ni kuondoa hata dhambi duniani. Kristo tayari ameshajitwika lawama ya huyu jamaa wakati anaulizwa na Wayahudi. Lakini zaidi ya hiyo lawama, pia amekuja kufanya dhambi iondoke duniani. Kwa hivyo kuponywa katika hii hadithi na hii mambo tukio yote yanayofanyika hapa ni ili Kristo atoe hiyo onyo ya kwamba achana na dhambi ili usije ukatenganishwa na Mungu milele, ambayo ni hatari zaidi kuliko ugonjwa na hata kuliko kifo. Kumbuka kwamba dhambi ina madhara, lakini Kristo ni wa ajabu. Maana hata wakati Kristo anaponena hivi, si kana kwamba anamwambia nenda ujishughulishe, ujue vile utapigana na dhambi kwa kivyako. La, anamwambia hivyo kwa maana hivyo ulivyokuja katika hekalu nimejitokeza kwako, maana mimi ndiye msaada wako wa kupigana na dhambi. Na hii hadithi inatufunza mambo mazito sana, hasa katika safari yetu ya wokovu na safari yetu hapa duniani kama wanadamu. La kwanza kabisa ni kwamba Kristo ana uwezo wa kiungu hata wa kuponya magonjwa. Na hii inatupa tumaini ya kwamba kama ni mapenzi yake, basi ataturejesha kiafya kama tuko wagonjwa. Kristo ana hiyo nguvu, maana yeye ndiye muumbaji wa hii mili yetu na uumbaji wote duniani ulioko, ana nguvu wa kurejesha jinsi yapendavyo. Lakini pia la muhimu ni kwamba amekuja duniani si tu kupigana na magonjwa, lakini kupigana na ugonjwa ulio mbaya zaidi ambao ni dhambi. Ya kwamba Kristo anasema yote tuyafanyayo na yote tuliyoko nayo ni ili tusitende dhambi. Wema wake na uzuri wake ambao tumeupokea ni ili tupate ukumbusho, tusifanye dhambi, tusipende dhambi, tumpende yeye. Nenda na usitende dhambi tena, lisikupate lililo baya zaidi. Kristo anajua kwamba hiyo dhambi ndio kutenganishwa kwa wanadamu na yeye. Anajua kwamba mwishowe kitakachohesabu, hasa wakati hata wahukumu utakapokuja, ni dhambi. Anaona mwisho wakati huu. Na kuna nguvu ama imani na amani ambayo tunapata wakati tunajua kwamba si nguvu zetu, lakini ni yeye tu anayemwezesha mwanadamu kuishinda dhambi hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amepigana na dhambi, na ndio maana hadithi yenyewe iko hapa ya kwamba ni yeye tu anayeweza kuja duniani kupigana na janga la dhambi. Kristo amefanyika bora maishani mwetu, maana amezichukua dhambi zetu. Si tu miili ambayo amekuja kuifanya ipate afya, la, amekuja kutupata uzima wa milele. Ameileta Injili ambayo ni kuondoa dhambi ili sisi tupatane na Mungu Baba hata na umilele. Bwana Yesu apewe sifa. Na Kristo Atamwacha huyu mtu, huyu mtu basi atakimbia, ataenda zake kuwapasha Wayahudi kwamba ni Kristo aliyemponya, na Wayahudi watamtafuta, maana wanataka kumfanyia hatia ya kwamba ameponya siku ya Sabato. Lakini si kweli, Sabato ya kubwa sana ni hiyo ya Kristo kumuondolea mwanadamu dhambi na kumfanya huru. Hii hadithi basi imeandikwa ili sisi tuweze kuamini na tuweze kujua kwamba Kristo ndiye aondoaye dhambi na kuwafanya wanadamu wapatane na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Stanley kwa kutueleza neno la Bwana kwa ustadi, hasa kutukumbusha Yesu ndiye aliyemwendea yule ndugu mgonjwa kwa rehema zake na kumponya. Na la muhimu zaidi, shida ya yule mgonjwa haikuwa ugonjwa tu wa mwili, bali shida ya ugonjwa wa dhambi. Na pia umetukumbusha ya kwamba dhambi inatufanya tutenganishwe na Yesu Kristu. Mwaliko ambao anatupa alasiri ya leo ni tuachane na dhambi, tumwamini Yesu Kristu ili tupate kuishi naye kwa umilele. Asante sana kwa neno la Bwana. Tutaalika kikundi cha waimbaji waimbe wimbo mmoja wa mwisho tunapotafakari kuhusu neno ambalo tumesikia alasiri ya leo. Karibuni.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo
Nikimwona uso kwa uso,
Nitamjua,
nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
nitamjua,
Tumefikia mwisho wa ibada yetu siku ya leo. Asanti kwa kuunganika nasi siku ya leo. Ningependa kuwakumbusha mambo kadha kwa kadha tunapomalizia. Jambo la kwanza, tunakumbushwa hatukutani kanisani kwa ibada, bali ibada zinafanyika kwa mitandao yetu. Tunahimizwa tuendelee kufuata katika mitandao ya YouTube ama kwa Facebook. Jambo la pili, tunahimizwa tuzidi kufuata maagizo kama yanavyotolewa na serikali yetu, na pia tuzidi kueneza upendo kwa majirani, marafiki na walio karibu nasi, hasa kwa wakati huu mgumu katika nchi yetu. Tafadhali, kama unahitaji lolote, unaweza kuwasiliana na wazee wa kanisa kwa msaada wowote ambao ungehitaji kwa wakati huu. Iwapo ungependa kukutana na mmoja wa wachungaji, basi unaweza fanya hivyo, unaweza wasiliana nao kibinafsi kwa simu zao, ama unaandika ujumbe mfupi kwa namba ya ofisi ambayo tumeshapewa. Lakini mwisho tunahimizwa tuzidi kutoa matoleo yetu kwa ajili ya kazi inayoendelea kanisani ili iweze kuendelea hata kama hatuwezi kuunganika kwa pamoja. Asante, ni hayo tu. Tutasoma mstari wa 14 sura ya 5 ya Yohana tukimalizia. Basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyeponywa hekaluni, akamwambia, sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, asanti kwa neno lako. Asanti, tumehimizika ya kwamba tuachane na kukataa dhambi na tukujie kwa kuamini ili tuweze kupata uzima wa milele. Tunaomba ukatuwezeshe kukataa na kuachana na dhambi na kukuishia kwa utakatifu. Baba, tunaomba ukazidi kutusaidia na kutuwezesha hata pale nyumbani ambapo tunashiriki na familia zetu, kawe pamoja nasi, na tunaomba ukazidi kutuwezesha kukutumainia kwa jambo lolote. Katika jina la Yesu Kristu tunaomba na kuamini. Tashiriki pamoja neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu huwe nasi sasa na hata milele. Amina. Asanteni.